Unapomtolea Mwenyezi Mungu sio kwamba unakuwa una hela nyingi sana, lakini ni swala la moyo. Na toka mimi nimeanza kushughulika na kazi za Mwenyezi Mungu sijawahi kula hasara. Sana sana huwa naona milango inafunguka. Kwa hiyo ningewaomba na nyinyi wenzangu, tujitahidi mtumikie Mungu kwa unyenyekevu, kwa uaminifu. Kama kweli hauna sawa, kama unacho mtumikie Mwenyezi Mungu. Kule ni uwekezaji ambao haufanyaje, hauozi, na ulipaji wake ni maradufu.
Ndugu mgeni rasmi, kanisa la Chamwino Ikulu lipo katika mji wa Chamwino, ni miongoni mwa makanisa 1264 yaliyopo chini ya Dayosisi ya Central Tanganyika ya Kanisa la Anglikana Tanzania. Kanisa hili lilianza mwaka 1975 ikiwa na waumini wapatao 56 tu. Kati ya hao wanaume walikuwa ni 15 na wanawake walikuwa 41. Kwa idadi ya Wakristo hao, Wakristo walijenga jengo la kanisa ambalo linatumika mpaka sasa. Kwa kipindi hiki kanisa lina waumini wapatao 1345. Kati ya hao wanaume 531 na wanawake 814. Kuna ongezeko la waumini 1289. Kutokana na ongezeko hilo, waumini kwa pamoja waliamua kuanza ujenzi wa jengo jipya la kanisa litakaloendana na wingi wa waumini. Hivyo ilipofika mwaka 2012, waumini walianza ujenzi wa jengo lenye uwezo wa kuchukua watu 1400 litakapokamilika. Linakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 514 500 5,950. Hatua ya ujenzi ilipofikia. Ndugu mgeni rasmi, jengo limeshajengwa na kupauliwa. Hatua hii imegharimu kiasi cha shilingi milioni 179,873,450. Fedha hizo zote zimetokana na michango ya wadau mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Ofisi ya Rais Utumishi Mheshimiwa John Simbachawene, viongozi mbalimbali wa chama na serikali na waumini ukiwemo wewe mgeni rasmi. Kwa kipindi hiki tunaendelea na hatua za ujenzi zilizobaki ambazo ni kujenga tungilizi, kupiga lipu, kuweka madirisha na milango, kuweka marumaru, kupiga dari, kupaka rangi, kuweka umeme na mifumo ya maji safi na maji taka, pamoja na kuweka samani. Hatua zote hizo zitagharimu kiasi cha shilingi milioni 334,132,500.
Na baada ya sisi kuendelea kufanya changizo kama nilivyosema, tumekusanya milioni 1. Sasa tumepata, kuna dada pale kwa Mwano, yeye ameitoa benki, tumeijumlisha imekuwa 1,387,000 ya sisi wa Kristo. Lakini rafiki yake na Dani Bwana Chale naye amekamilisha ile 500,000, imewekwa kwenye akaunti yetu ya benki. Lakini pia mgeni rasmi Dani ameongeza shilingi 1,500,000 ambayo ameituma kwenye akaunti yetu ya benki CRDB. Kwa maana hiyo jumla kuu sasa fedha keshi inajumlishwa na kuwa 11,387,000.
Tunaposhirikishana mawazo tunakubaliana kwamba hili liende hivi. Nawashukuru sana kamati hii ya ujenzi, na nafikiri ningeomba niendelee na ninyi mpaka pale muda wangu utakapoisha wa kuondoka hapa, niendelee tu na ninyi kwa sababu naona tunaenda vizuri kwa kweli. Nawapa ushauri mnapokea, mnanipa ushauri napokea. Sasa tunasemaje tena? Kwa hiyo kwa kweli mimi nawashukuru sana tena sana kwa ajili ya ushirikiano wenu, na naamini tutafika mbali kwa namna tunavyoenenda. Nirudie kusema Wakristo wote asanteni sana, Mungu atawainua.
Mungu atawabariki kwa kazi yenu njema mlioifanya. Mungu atawabariki sana.